Yanga wanautumia ubaya ubwela, hadi wenyewe wana Yanga wanafanyaje? Wanautumia. Na najua kabisa hii ngoma iliyokuja sasa hivi. Kwanza shughuli mfumo uliotengenezwa sasa hivi kwanza umetengenezwa, tuna uongozi ambao umesimama na unajitambua. Unaona? Wanaojua thamani ya Simba na wana uchungu na Simba. Tunachukua kiongozi tena ametoka huko tena aje hudumu Simba. Simba hakuna mambo hayo. Sisi wenyewe tunajijua na Simba, na ndio maana ukisikia kwa Mkapa Simba anacheza, angalia, nenda kaangalia uwanja, idadi ya uwanja. Sisi tushaingiza watu saa 9 usiku humu. Wewe Yanga unaweza kumuingiza saa 9 usiku humu? Sisi tushaingiza saa 9 usiku na pesa, sio bure. Na pesa saa 9 usiku humu hapa tunacheza, watu ambao tutokeza saa 9 ya usiku.
Saa 9 usiku mimi nimefika jana, nimelala hapo nje.
Kuna watu wanatoka mikoani wanakuja kulala hapo kwa sababu ya Simba.
Mimi nimefika jana.
Hakuna mtu ambaye amenunulia tiketi hapa. Leo wanakuambia tu wanapiga Simba tu kujaza uwanja. Eti wewe wanakuuliza, anachukua tuzo mbili nani? Aziz Ki, wanakupa tiketi. Hiyo si ndio mambo yale yale. Abdalla kumuita Dula.
Ubaya ubwela.
Mtu amefanya hivyo. Jana juzi walikuwepo za KM. Juzi walikuwepo za KM kule. Wanauliza, anachukua tuzo nyingi nani?
Kwenye tamasha hili
Ukijibu Aziz Ki wanakupa tiketi. Simba anafanya hivyo. Ahmed Ally anakuambia kama ukoona kama tumelangua tiketi, tuanze tena upya.
Ndio.
Tuanze nini? Ina maana tunajiamini sana, yani Simba tunajua thamani yetu. Sisi thamani yetu sisi. Sisi mashabiki wa yani wa 12 tunajitambua sisi wenyewe.
Ingekuwa inaruhusiwa kuujaza na muhuri tungeujaza.
Kila ukisikia hapo, sio hapa lazima tujae hapa. Sio na wao walianza mifumo ya kuingiza watu bure baada ya kusikia Simba kapewa tuzo ya mashabiki bora.
Kama sheria inawezekana. Huyo Haji Manyara, Haji Manyara mtoto wetu sisi.
Wakaanza kuingiza watu, watu wakaambiaje? Hakuna mambo hayo. Shabiki aingie na kiingilio duniani kote, yani hakuna anapoingiza watu bure.
Haji Manyara tumembeba sisi. Leo Haji Manyara aje atuseme sisi.
Unaona? Kwa hiyo Simba kama Simba, na sisi sasa hivi tuna imani na Simba yetu.
Haji Manyara, Haji Manyara.
Upumbavu wote tulishausafisha. Basi bado. Lakini na imani ule upumbavu ulio unatusumbua sisi tushausafisha. Tunaona hapa.
ubaya.
Sio msimu ujao, yani kuanzia tarehe 8.
Simu ujao.
Nimekuambia sasa unasema msimu ujao. Mimi nina usongo wa tarehe 8.
Panga tushalinoa.
Umesikia ante?
Umemwona Mtale?
Kwa hiyo unaposikia Simba ndio ile.
Kuna mtu anaitwa Mtale.
Unaona? Unaposikia mchezaji anti inabidi
Hadi Chama kamkimbia nani?
Anafikiria goli tu.
uvuje jezi yako uvuje damu.
Yaani akishika mpira anafikiria goli tu.
Wewe unacheza mpira superstar.
Brother, unajua Chama kamkimbia nani? Chama kamkimbia Joshua Mutale.
Yule Chama aliangalia usajili wa msimu mimi sipate namba. Alijua kabisa usajili wa msimu pale Simba sipate namba, na huyu kocha mpira kukaa na mpira hataki. Sasa wewe ina maana kwamba wewe kwa mfano nakupa wewe kwa mfano wewe upo kocha wa Simba eti unaweza kumwacha Chama eti ndani afu Joshua Mutale mwate nje. Sasa atakupiga makofi wana mashabiki. Ule angalia moto mtu anakimbiza anaingia ndani, na ndio maana ya Simba, yani uvuje jasho, na maana nguvu moja anti ina maana kubwa.
Kwa hiyo kwenye kikosi hichi cha Simba
Yani jasho ivuje.
Ikavaliwa hapo.
Chama asingepata namba.
Asingepata na kwa pia mama yangu tena.
Asingepata namba, anapata babu yule.
Asingepata.
Anapata namba wapi yule?
Kwa sababu si wana Simba sasa tushaanza kubadilika. Miaka ya nyuma ilikuwa ikiwekwa benchi tunapiga mayowe.
Chama apate namba kwenye kikosi cha Simba?
Lakini tukaangalia kuna mechi moja Daza, kuna mtu mmoja alitufundisha Robertinho.
Apati.
Siku anafanyiwa sabu. Kama unakumbuka ile tulizidiwa akafanyiwa sabu tukamtukana Robertinho. Kama unakumbuka ile mechi aliingiza Pape Sakho akaja kupiga chuma ya mbali tena alikata uwanja akaipasua. Robertinho akaja kututoa sisi mashabiki, yani akatuambiaje sisi akili hatuna, na ndio mashabiki wa Simba. Yani tulivyomaliza yale mambo tulikuwa kabisa hii kirusi. Kweli ilikuwa ndo tunapoteza nini? Magoli.
Aisee.
Kwa hiyo sasa hivi kuna mwana Simba yote aliyokirika utokaji wa Chama? Kuna mwana Simba yote aliyokirika utokaji wa Manula?
Tumemwacha Chama, tuna mahesabu ya mbali. Hatuwezi tukakaa na mtu ambaye tunamtegemea mechi.
Kuna mwana Simba yote anaoweje?
Sasa tutegemee
Ukiniletea Chama na bambo.
Wewe brother usivyoamini.
mechi.
Ukiniletea Chama na bambo naondoka na bambo.
Yaani hakuna mchezaji aliyecheza kwa kiwango kikubwa Simba kwa muda mrefu kama Manula pamoja na Inonga. Wewe Inonga kuuza milioni 500, kwani Simba kile hawana? Angalia alivyo perform kwenye hii hapa ni AFCON. Yaani beki anaonekana anafika mpaka nusu robo huko. Angalia anacheza huko Simba anafikisha robo mara ngapi? Unaona? Again anakuja kuuza kwa milioni 500. Wewe je, dharau? Au hata mwenyewe kwamba kwanza anapokaa jua kwamba yani kwamba hadhi yake ipo chini.
Kwa nini kauzwa hela ndogo hivi?
Sasa ndio mambo yenyewe kwamba mtu unacheza lakini mapenzi yako nyumbani. Unacheza mpira Simba lakini mapenzi yapo Kongo. Hayo mambo tushafanyaje? Tushachana nayo, tunatafuta kijana. Sasa angalia brother, angalia Simba wanaishusha kina Chama. Yaani nafika nafasi ya tatu, tunakaribia ya nne. Kina Chasambi tunachukua dirisha dogo anaipambania. Si yule wewe brother, ile mechi hata mnapigwa tatu ingewepo kina Chama tushinge shinda ile mechi.
Shinda ile mechi.
Lakini wale watoto wanapambana, kina Balua anapiga free kick zinaingia moja kwa moja, kina Balua na wewe kina Chasambi anapiga magoli.
Washapoteana.
Ndio Simba brother.
Mzee, umewaona watoto?
Brother, si unaiona ile mechi ile?
Umeona wale watoto? Siongee mengi sana.
Sasa brother, wale watoto leo si siku ya kwanza hapa.
Mimi siwezi kuongea sana kwenye media. Wale watoto watamaliza.
Nakupa mechi zangu tatu, nakupa mechi zangu tatu au nne za ligi. Hapa tutakuja kushikana machawe hapa.
Tueleze kikosi cha dakika 45 na kikosi cha pili cha mwanzo kile cha dakika 45 za pili. Kipi kwako kilikuwa ama kinastahili kwa kikosi cha kwanza mwalimu?
Brother, kipindi cha kwanza vyote vilikuwepo sawa, ila cha pili Kilikuwa kimezidi tempo kwa sababu kimpata matokeo.
Kwa tunacheza mpira.
Lakini vyote vilikuwepo sawa. Kile cha kwanza kile kilikuwepo na pressure, yani pressure ya game. Na ndio maana kila mtu akitaka aposesi atafute nafasi afunge. Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza kukaa kwenye nafasi anaangalia mbele. Ila ile ilikuwa ni pressure ya mchezo. Ila kipindi cha pili ipo kama mimi, yani kipindi cha waliongea kipindi cha pili wale, yani mchezo mzima wamefanyaje? Wameuangalia wale waliokuwa wanafanyaje? Wanaocheza. Kwa hiyo walivyoingia wale wa kipindi cha pili wamekuwa wamefanyaje? Wamepunguza pressure, wakaingia akasema kumbe wako hivi wako hivi. Kwa hiyo walivyoingia pale hawakuwa na shida yoyote. Na ndio maana kwamba kipindi cha pili walivyoingia wa pili wamecheza mpira kwa kurelax na magoli tumeyaona. Kwa sababu gani? Na hata ikipiga pasi ilikuwa inafika. Kwa sababu gani? Walikuwa wamerelax na wafahamu yani kwamba wao madhaifu yao yepi hapa, na ndio maana kwamba walikuwepo nje. Kwa hiyo uwezo kuniambia kwamba kipindi cha kwanza ya kibovu au cha pili kiwe kizuri. Wale waliingia na pressure ya kwanza. Lakini yote kwa yote hii timu, kwa sababu yote ni timu moja. Unaona? Yote ni timu moja. Kwa hiyo blaza, kinachotakiwa swala la muda tu. Unaona? Mechi zetu 3 au 4 mpaka 5.
Hatujamuona Manula, lakini
Aisha Manula sio tujamuona. Nimekuambia kwamba hatutaki mchezaji anaocheza Simba hapa na mapenzi ya klabu nyingine, sisi hatutaki.
Manula ana mapenzi na klabu nyingine.
Sasa brother, mtu loko na mapenzi, yani kwamba wewe kama unajitambua duniani kote, mchezaji ukitoka kwenye majeraha, ukiwa kwenye lineup ya timu, wewe ukijiona wewe mwenyewe una majeraha, umekaa msimu mzima, hata kocha lazima umfuate. Kwa nini unanipangia? Na magolikipa wote au wachezaji wote duniani hakuna kitu ambacho anakikataa kuharibu karia yao ya mpira. Unamuingiza kati ana majeraha. Kwa nini yeye aling'ang'ania ile mechi?
Kwa hiyo wewe unahisije?
Mimi siwezi kumwambia hata akili timamu. Si unaona ndo kama vile kinachomtoa Manula kama vile goli 5, na siku zote mchezaji wa Simba na Yanga anapoteza thamani pale anapofungwa na klabu ya Yanga au ya Simba. Ndio iko vile, ndio kinachomweka Manula.
Lakini kufungwa si jambo la kawaida tu.
Kufungwa Yanga ashawahi kufungwa 5, kuna mchezaji aliyewahi kufukuzwa? Yanga ashawahi kupigwa 3, sio 5-1, 5-0. Kuna mchezaji aliyewahi kufukuzwa? Kuna mchezaji ashawahi kusimamisha. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akakaa hapa kukwambia kwamba eti Manula eti kwa sababu kala hivi. Hatuwezi kuongea hivi. Ila sisi tushaongea kuonekana kwamba yule hakuwa na mapenzi. Haiwezekani wewe mchezaji unatoka kwenye majeraha alafu unaenda kucheza. Unaona? Hauwezi, yani kiko kitu, yani kama hata mimi kama yani kwamba yani sio mtu wa mpira, huwezi yani kwamba uweze kaliafiki kweli.
Miaka yote aliyokuwa Simba mechi moja tu ndo mnasema hakuwa na mapenzi.
Sasa blaza, miaka yote Simba Manula alikuwepo golini. Mimi nielewe, nimekuambia Manula alikuwepo majeraha. Sikuambia kwamba Manula, kwani Manula tulia kufungwa na Yanga wakati Manula yupo golini? Tushia kufungwa na Bernard Morrison goli moja, watu kaona bora aishe uwezo akaja kutufunga Ziki kule. Unaona? Mechi nyingi tumefungwa na Yanga wakati Manula yupo. Kwa nini ili watu hawajaliafiki wakamwona umweke pembeni?
Mechi tatu hamkuziona pale katika mji wa Ismailia. Leo umepata nafasi ya kuziona.